Haya mambo yanaendelea ni kwa sababu watu hawaripoti. Kwenye chorus tumeona kwamba wanaume na wenyewe wanapigwa kwenye familia, si ndio? Lakini taarifa hazitolewi, watu wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Samuel Matthew Kiongole, mchaji wa dawati la jinsia Kibiti, lakini pia ni askari kata Dimani. Ingawa hapa nimekaribishwa kama mkurugenzi wa SNKD Investment. Kama kijana lazima uwe na plan B. Kama kijana lazima uwe na mnakwenda kumaliza shule, mwisho wa siku tunategemea tuone jamii mnaisaidiaje, na wala sio jamii ije, yani wewe ndio utafute na jamii. Yani fanya kitu jamii kutafute wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Inashangaza, mimi wengi wananipa challenge kwamba hivi kuna faida gani za kwenda kidato cha 5 na 6. Sasa kwa sababu na mimi nilipitia kidato cha 5 na 6, mwisho wa siku nafanyaje? Naweka natetea pale kwamba obviously mtu aliyepita kidato cha 5 na 6 brain yake ni kubwa kuliko mtu ambaye ameishia form 4. Lakini wanaenda mbali zaidi. Hivyo ikiishia form 4 kwani huajiriwi? Jibu ni kwamba unaajiriwa, si ndio? Lakini ile thinking capacity inakuwaje? Inakuwaje form 6? Sasa nendeni mkafanye vitu ambavyo muoneshe kwamba nyinyi form 6. Binafsi nimesoma Songea Boys 2011, 12, 13, combination ya PCM. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa kama ni magumu tumepitia kama nyinyi, lakini mwisho wa siku tumetoboa. Kama itoshi, mimi ni mzee wa kanisa. Unaona sasa, lazima kijana unyumbulike, fikika. So unakuwa dynamic. Wewe umesema umesoma PCB, then mwisho wa siku umekaa. Fanya vitu watu wajue kwamba wewe ni mwanasayansi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema nawashukuru sana. Asante.